Bwana mwana kupiga kofi, siona kofi moya, muko mnaongea, muko copain copinage, abeti yo mwa mbata boyo, oh, ça pour l'amour nte akonyata makofi na
Kama uko nenda kuma bachéri, we mprovoque, mprovoque uone kwenyewe kisirani yake kinaendaka. Kama unaona kisirani kyake ni kya kwenda tu kupiga makofi ama kupiga mapi, mama, kunyumba atakumaliza.
Donc utabata kunyata makofi. Hey, kosilisa yo.
Atakumaliza Tutaongelea macaractère za mzuri na za mbaya zenye unapasha kutirer attention sa uko mu relation wala sa unatafuta kuoana na mutu.
Ya kwanza unapasha angalia kama mwanaume anakupatia masikio, donc anakusikiliza venye unasema na ananabisikia, anakupatia nafasi na wakati wa kumaliza maongezi yako. Ule mwanaume mwenye utakuwa kunaongea kitu na muraconter kama histoire kisha ya famille yako, kisha nakukatizia katikati, anaanza kuambia, "Ah, chéri, unaona ule bwana rafiki yangu mwa hivi alifanya hivi na hivi." Cet homme hakusikii.
Njuu bamingi babo abapendai kusikia mwanamke akikuwa namwongelesha, anaona kama vile unamfanzia makelele masikio.
Mwanamke. Voilà, juu ile wakati ni utakuwa uko na problème, bwana hatakusikia. Unasikia? Sa utafika
Na njo kitu kenye banamuke bamingi banasafa kusema huku nendo unaanza ongea na wengine wanaume nje kuliko ongea na bwanako, njuu hakupatie masikio. Unaona?
Yeah.
Njuu ule enawaza kama vile unamfanzia makelele kila wakati and anakuwa kama vile, "Oh, unaongea mingi, unaongea mingi."
Voilà, unaongea mingi.
Yeah, uko kabwabwa, uko kama perroquet. Unasikia? Njua nini kuwa naongea ongea mingi? Mwanaume mwenyewe asikusikilize, mama, utenda kusouffrir. Utenda kusouffrir munyumba.
Sana, Sana.
Hata kama asikusikilize ile ya yenye unataka, at least akupatie masikio. Kama asikupatie masikio, my dear, you are in trouble.
Akupatie Sio njo, Juu utayu saa question yenye mtakia kuuliza, utayua kama hakusikilizi, utayua juu saa yenye utasema kitu kisha bo, disons un exemple, useme kama no, chéri, hii weekend yenye nakuya niko na trip na barafiki yangu au niko na famille, tuko na maréunion. Kisha après ile siku saa inafika, anakwambia hakuniambia hivyo vitu. Hapo unajua déjà.
Kuku bamanipulateurs bakusema anatafuta, ulimwambia kitu, kisha anatafuta uconvince kama no, hakuniambia kila kitu na we unajua bien kama ulimwambia kile kitu.
Voilà. Haukuniambia Ulimwambia Donc wakati huku unasema, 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 wewe ulizania juu alikuwa cha uongee, ulizania alikuwa nakusikia, mais alikuwa mu monde yake. Mais unaweza kumreprocher na hicho kitu, wakati unamreprocher nacho, peut-être atachange, ma kama akuchange, hiyo déjà ni red flag. Ujue kama sa utaingia mwa bunyumba, toute chose yenye utafanya, utamwambia hata kusikiaga. S'il te plaît, les femmes, quand on fait ces erreurs, tunaignore matabia za mbaya. Tunasema, "Ah, njo vile banaume banakuaga." Njo madéfauts ya mbaya tunafanyaga. Banaume bapashi kukuwa vile, c'est pas tous les hommes qui sont comme ça. Ingine ya pili, family value. Mwanaume mwenye unasikia naponda familia yake.
No, In fact, kama unatafuta kumwona mwanaume mwenyewe atakuheshimu na akupende, tazama gisi ana treat famille yake.
Ma chérie. Merci.
Kama amheshimii mamake, haheshimie badada yake, haheshimi yake batu ba inje hata huyo
Weye uko zéro kwake.
Okolela.
Zéro. Donc weye uende pale uzale batoto 20, 20, 35, hata kuheshimiaga, que tu fasses quoi. Donc we kwake uko zéro du fait que ye harespecte mama yake déjà, hiyo tu. Sache que weye kwake, mbele yake uko nothing, uko bure.
You are nothing.
Bure, uko mai inamwangika, inakauka, napita, naenda.
Yeah. Kama uko na bwana, hauna nafasi ya kumuchongea, hauna na mutu mwenyewe unaweza kuita umuchongee kama bwanangu eko na misbehave munyumba, nataka uongee na bwanangu. Kama bwanako hana na huyo mutu mwenye anaogopaka, anasema huyu akinita, mi sipende kabisa, il faut tu nichange. Mama.
Acha ule mtu. Ukianza tu kupendana naye, mwambie kama unanifanyia makosa, uniambie batu wenyewe mimi naweza kuchongea iko ni batu gani. Kama hana nabo mama, anza kimbia.
Voilà. Kama ana nabo anakwambia Mzazi wangu se, mamangu se, ukitaka umwambie. Abinaambia kitu dadangu. Oh, je m'en fous.
Ukitaka umwambie.
Ukitaka umwambie atafanya nini? Hapo deja maser poto.
Mpaka unabambia vile batasikia. Atakuwa sema, oh, he's so handsome.
Basikiagi.
I love him.
Ai. Kazi yako.
He's the right man for me. Mpaka afike mwiyo bunyumba njo atakuya sema, oh, mama Chloe, ningelikusikia.
Sasa Biko huku sijui nifanyaye, sijui nini nini. C'est qu'on dit que mwanaume sa banaume najua mtaka sasa banamuke vile vile tu, vile vile unaweza kuwa
No, hii tuko naongea ni njoo ya banamuke. Siku ya banaume nayo itakuya siku ingine tuko tunachanga mabitu.
Batakia kukufata ngo sasa ngona banamuke nabo njo kisi binakuwa On dirait batoto wadogo.
Tuko tunachanga mabitu. Juu mimi kama tunaongelea vitu ya banamuke, unaona mtu anakuya seo na banaume nabo, please msikuwe mnachanga vitu.
Muchunge. Pako yenu yenye itafika. Sema
Kama unaongea kuhusu wanaume ni wanaume, kama tunaongea kuhusu wanamke ni siku ya banamuke.
Ingine très important. Kama unaumwa, unagonjwa, eke ton copain ou ta fiancée ou bwana yako hakujali, il t'appelle pas, hakupati message, hakuulize ulikula, ulikunywa, ulikukamata dawa, uko na problème gani?
Red flag.
One kama anakuonesha ile empathie, anakuonesha ile upendo, anakuonesha na kukea wakati uko na magonjwa.
Red flag.
Mama, unajua kukimbia, run hii ya Nigeria, run ke yo magulu, migulu yako ipige hapa kukunani. Juu yo bwana, sinjua bwana wenyewe mko naona ba David, wakati utazala usimuulize kitu. Wakati utagonjwa usimuulize kitu. Juu ye njo hiyo ni karakteri iko nayo ya mbaya.
Acha na mimi nibaongezee ingine.
Baongezee dada.
Bakristo wenzangu. Ule mwanaume anakwambia yeye kuanzia lundi mpaka dimanche anaombaka tu.
Hai.
Red flag.
Mama.
Yeye kuanzia lundi mpaka dimanche ni prophet. Run. Yeye mkianza tu maongezi yote ni shendara baka baka. Baba baba baba.
Run.
Run. Ukimwona tu yeye ni muombaji wa nguvu sana, mkifika mkanisa yeye ni wa kuomba sana, kuongea na watu mle makanisa. Kisha mkifika mko mwe wawili hakuna kuongea. Run.
Mama.
Ile ni uko make hiyo utapata ya kwako munyumba. Mama Chloe wanakuwa wanasema oh, kama ni mwanaume mwenye nenda kukanisa from Monday to Sunday ni mtoto mzuri, anapenda Mungu. Which kind of a man that ana use nani muda wake yote mpaka mkanisa, kutumika hatumiki. Wewe utenda kukula nini? Na Mungu anakuambia you have to provide. Utenda ni provide, utenda kula maombi.
Ye tu ni kanisaka, ni kukanisa tu ni maombi, maombi, msala ayebi kutu msala za nini?
Ye na kabible tu hivi kila wakati, frère en Christ.
Frère en Christ, frère en crise. Ni frère en crise.
Wanja anasema mzuri.
Unaona crise.
Frère en Christ ni frère en crise wa kila siku.
Crise. Antuka. Kingine, bwana anakulomba franga kila dakika.
Wakalomba lomba.
Nayebi ke boyebi bango bazalaka ye.
Bajigolo. Bajigolo.
Oh, moi je supporte mon mari, na musupportaka ku fiancé wangu, nikamutosha muhivi na hivi. No.
Tatokela njo sugar mama munyumba.
Sikatali bwana anaweza, unaweza kuwa bibi, unaweza ku, donc fille au mère fuo ni unaweza kuwa na franga, unakutana na bwana mwenyewe ana franga, akileta projet unamsapoti mwa projet, mais dès que c'est pas que arudie tena akie kukulomba singine, unamwambia papa wana
Kuko wengine mama Chloe beko so comfortable kuikala kunyumba, mwanamke anaenda tumika.
Juu pako Oh, wana anaikala anakula, anakula, ananyamba bure, analala bure.
Kisha anaanza kukomande yulu.
Kisha ukisema se msala na yo wana ndezo pesa oh, yo kazi yako jina kupatia kichwa nguvu.
kichwa nguvu.
Huyo bwana sio bwana. Soko oza na ye na ndako, divorce. Soko oza na ye na ndako, divorce ye. Soko aza copain na yo be fiancé na yo, kima. Mobali fo alongolaka mwa mbongo na ye.
Red flag ya nguvu sana with the banner on top of it.
Mobali okoaider ye, mais pas chaque jour. Omoni, Parce que dans le mariage
Mwanaume ni wa kusaidia. They called us to be msaidizi, si ndio vile? Nikusaidie, lakini sio sema we mi njo uanze we ukuye we njo unakuwa msaidizi wangu sasa we mwanaume.
Hapana, hapana.
Imagine.
Donc naweza nikasaidia, mais na we unasaidia. Unaona? Naweza nikakusupport mu projet, mais ça veut pas dire que je vais te supporter dans les projets.
Hapana kumupatia patia kila wakati. Chaque jour.
On dirait nga na banque na yo te. Wana eza te, wana mpenza pardon.
Hilo sio mapenzi, sio mapenzi.
Wana eza mabolingo te.
Mi najua kama unampenda pale unaekala naye pale, lakini sio mapenzi.
Eza ba intérêt. Hii inakuwa déjà intérêt, unatizama tu hivi.
Utakuwa Utakuwa frustrated in the future. That is not pale ashakuikala naye mama kula naikala naye kona kwambia sema aba mama aba impoli eh.
Nasema, oh, Moi je m'en fous. Unaona bwanangu atumikake, Kisha unamsaidia bwana, kisha naenda kuletea makangu.
Angaliki mu love. Bali ba vile akipata mwingine wa kumpatia makuta kushinda we, nani anaenda tafuta makango njuu ye musala naye zako kaka kuolea mbongo ya basi.
Anakuletea makangu.
Yeah.
Ingine banduku, ha, oh moko grave, eh? Garçon unique dans la famille, comme accompagné des filles, basere yake na mère yake. Donc garçon hajui kufanya kitu.
Sema Mswahili kwanza.
Donc, Eh?
Mtoto mwanaume mwenyewe famille inapenda sana na ni umoya kwabo, eko na badada ba mingi na mamake.
Ume moya moya kwabo. Inapenda sana, na baishamudekesha. Badada yake. Donc hausemagi kitu, badada baishafika. Ushamwambia bwana hivi, ashaenda kukuripoti famille. Oh, bwana mwangu anasema mama kila saa, grande sœur, petite sœur kila saa, sijui na nini. Ma chérie, hautajengaga.
Imagine, eh? Na hawezi jenga.
Hautajenga, na ukijenga utajenga na bale hiyo groupe yote. Ndo utajenga nayo.
Batakuwa so involve mu maisha yako.
Bao njo batadécider.
Batakuwa bana décider. Na kakipa mimi nachukizaka na banaume benye banaenda kuchonga ka kila kitu yote anaambia familia yabo.
Eh?
Njuu inakuwa kama vile we naye mnatengeneza, lakini ile famille inakulook at you somehow.
Nakuluka tu somehow, unapasha kunani, unapasha kutafuta gisi ya mwe peke tu muna arrange vitu, mnatafuta solution. Ça veut pas dire que kila siku basista ako batakuwa mubitu. Basista unabatia mbele.
Naye.
Donc mshakamata basista yenu munabatia mbele, mama sijui na nini na nini. Mais mama mwape ngape naza na mama mpeke niko na mama, eh? Niko na mama, niko na bakaka, niko na basista, mais si baleti foyer à deux, c'est pas à cinq. Un foyer, c'est à deux. Mariage, c'est à deux, pas à cinq.
Kama nakuya beko na badada yabo, bamama yabo, oh mama alisema hivi, oh mama njo atadécider.
Oh, Mama njo atadécider, mama.
Mukatale, mukatale. Kama unamwichika utaona kya mtema nkuni we mwenyewe.
Avant atoshe franga, sema hapana, unaona mama yangu sijui nani.
Niulize mama.
No.
Mama kule njo maana banamuke bamingi wanapenda kuolewa na babwana benye bazazi bamama bo bashakufa.
Ha. No. Bwana nakamata mshahara, nakwambia bwana nakamata, mimi kwambia experience, bwana nakamata mshahara wake wa kwanza, nakwambia ifo kwanza niyue bazazi yangu, vingine après obotaki oza na ndaku.
Then there is no stress. Manake makuta yake Mshahara wake mama kule, acha nikwambie enye mishasikia mama asha obligé batoto wake bote bakipata mshahara, yeye banapasha mamukatie makuta fulani, manake batoto bote beko namtumia ye makuta kila mwezi na babibi yabo banabajulisha kama mama alisha décider kama kila mwezi tunapasha mtumia makuta.
10% napasha
Imagine.
Kila batoto yote.
Yeah.
To niambie hivi batoto yangu bote niambie 10% mshahara yenu.
Eko kama na batoto tuseme batoto ba 5 bale watoto bote wanapasha tosha mshahara makuta yabo kila mwezi beko namtumia ule mama yabo.
Donc 10%, 10%. Iko hata na huyu housewife wa nani, wa housewife wa Patomaki, Wendy Osefo.
Yeah. Ehe, ule mamake.
Na alikuwa apatia pourcentage mais kwa na salaire, mamake alikuwa na salaire.
Ule mamake, yeah, yeah. Ule mamake, yeah. Ilipari ule mamake pengine ashakuwa pensioniste.
Bosi iko salaire na ngaya nini?
Sinjua. Nilibisikia ule Wendy naye iko na bisema, nikasema what the heck is this?
Alibisemaga. Anapasha anampatia mama yake salaire. Osaka naye.
Ni mzuri kusaidia wazazi, hatukatali kusaidia wazazi, lakini vile vya kusema sema mzazi iko na kuoblige kila mwezi kila mwezi, pardon.
Mais hatukatali kusaidia wazazi, mais jua kwanza famille Jua kwanza familia yako yenye kuna créer kwanza, yo mzazi atapata vyake.
Mie na batoto tunakuya mbele ya mama yako na mie mbibi yako njo niko na ile roho ya kusema acha tusaidie mama, njuu mi najua mama yako pengine hana na moyen, Lakini kama iko na moyen ya kusema anajitafutia makuta, haiko ya kumsaidia kila mwezi.
Hatukatali. Haiko ya nani.
Lakini kama hana na moyen, then tunaviongea, tunasikilizana ya kwamba tutakuwa tunamsaidia mama njuu hana uwezo. Hapana se wewe unakuya déjà mubunyumba ase oh, mie salaire yangu ni mama kwanza, après njo mweye. Papa, achana na ule nani mwanaume mbaya sana. Unasikia, Mutamalizika tu nani kufanya divorce njuu utakuwa tu Frustrated.
Ingine. Njo pale. Because
Kimbia mwanaume mwenyewe kona na mamake badada yake njo wanadesidaka.
njo banadécider.
Yani ndako tu kuchongea kubale badada yake.
Kimbia. Kimbia.
Kimbia migulu yako, biatu bikamate kukichwa.
Aha. Tuko tunamwambia hapa, oh, amkutuambia, sikubambiaga.
Mutakuwa mnarudia kuima video, batakuwa wanarudia kuima video, wanaona kama banamuke aba bakwa make sense.
Sikubambiaga. Mwe mnarudia kwa hii video muangalie tena. Ehe. Tena kingine, bwana mwana kupiga kofi, siona kofi moya, muko mnaongea, muko copain copinage, abeti yo mwa mbata boyo, safula nte akonyata makofi na soka abeti yo kambala ii, moko.
No, in fact, sa mko na date, sa mko nenda kuma basheri, we mprovoke uone kwenyewe kisirani yake kinaendaka. Kama unaona kisirani kyake ni kya kwenda tu kupiga makofi ama kupiga mapi, mama kunyumba atakumaliza.
Donc batakunyata makofi. Hey, kosilisa yo.
Atakumaliza bien. Mama Chloe, speaking of experience ya kupigana, mi napendana na mwanaume moya hivi, kama uko natazama, shame on you. Tuko napendana, mtu anashinda kudiscuter, kulikuwa ka problème moya hivi, anashinda kuongea kuliko kunipiga. Aenda piga kofi, anapasula nyumba watu.
Oh.
Aenda piga munyumba, bora ta ule kwanza alienda piga munyumba njo hakupiga iko kama vile balimfundishaka usipige mwanamke. Sasa yeye ile kisirani anaenda piga kofi mkibambazi, anatobola nyumba watu.
Upige vibambazi. Kibambazi. Aha, unaona sasa dépense.
Nikaanza ambia mwenye nyumba, oh, hii nyumba nani kanilanda bongo gani? Mi sikumbuke.
Unapasha tusema bongo mwa hivi.
Sikumbuke alitobolaka nyumba ya watu na niko nasema pale njo nikaona, nikasema huyu ni red flag.
Ingekuwa
Nikasema huyu ni red flag, huyu mwenyewe anapiga vibambazi, kesho atanipiga.
sura yako pale. Atakupiga.
Mwingine hivyo hivyo.
Ah, wewe ulipatikana.
Ah, mama Chloe. Ah, nishapita. Njo maana mi niko hapa njo ya kubambia pay attention. Anashinda kuikala kuongea. The next thing I knew, ananipiga hii kimkono kyake kya banaume musura sura, minaanza sikia kama vile hii sura yangu hii sura yangu hii gisi mnaiona, mama kule hapana kucheka mama, that day I cried.
Pardon, sipashi kucheka, sipashi kucheka. Kwa sauve I know, sio vya kuchekesha.
Mtu ananipiga nani lupi musura, kisha mi nikaanza sikia kama vile si unaona kama mnakamatana na mwenzako kifukutu, kisha mi nasikia kama vile ni jasho njo iko naniteremuka, kumbi ni damu. Damu inanitoka umu inaniteremuka mumacho.
Ai.
Kumbi mwenye nyumba alisikiaga huyo mtu kama tulikuwa tunakosana. Déjà shanza ita polisi. Polisi kakuya, kumbi sa na ule mama ule nani mwenye nyumba akakuya akakonkola, aka nani mwenzangu akajificha kwanza kidogo, kisha ule mama mi nikaenda kufungula mlango sasa, mi sikuona kama damu iko nanitoka.
Kutoka ni damu.
Sasa ule mama kaona damu iko nani vuya munani, akaita polisi.
Damu. Mzungu sasa Polisi boya hawa damu hizi kuna shuka.
Kuita polisi, ule mwenzangu akapita na kimbia. Kisi wanakimbiaka wakishasikia polisi ya akapita na kimbia. Mama Chloe, polisi nakuya ina mi sikujua kama polisi takuya, polisi nakuya odi, nikafungula tena mlango, hiyo hiyo damu iko nanitelemuka musura. Benanyambia ni nini njo ilipitikana? Mi nawambia hakuna kitu, njo tu ya kufichi Mananambia me ushakujona murikalashi damu hiyo nakutoka musura.
Na damu iko nashuka.
Hey, njo nikaanza wambia sasa, bakasema ah, huyu ni wakufunga. Nikaanza pale kubambia hapana, msimfunge, anaogopa bubumbafu.
Ah, unaona pumbafu.
Yeah. Pale pale njo nilipita nikajua huyu ifo tu ni mkatali. Njo maana nilikukatalaka because ya ile mkono mrefu.
Uone mkono mrefu.
Na wewe mwingine mwenyewe njuu ya ile kofi ile ulipiga mnyumba ya watu. So
Antuka bakanda moko boye. Mwanaume mzuri mwenye anasirika ni ule mwanaume mwenye unaona mwanaume anasirika, unaenda quitte l'endroit, calme bien, wende utembee, fanya marche.
Mama Chloe, Akisirika anaanza tumikisha mikono yake, achana naye.
Hapo Achana naye.
Mwanaume ni wakusirika, anatoka anaenda kupita hewa wala nikala lake kimya, anachana lakini mwenyewe enaruka kukamata kumwili, utageuka maiti kesho, watoto wako batakufa, batabakia bayatima njuu ya hiyo hiyo.
Unatoka. En tout cas.
Unajua tate yangu hata tulikuwa nakomala, mama Chloe, alikuwaga tukifanya makosa atatupiga kumatako, anakupiga kumatako. So unajiuliza njua nini tate unakuwaga unanipiga tu kumatako? Na akiona mtu mwingine anafia saa nipiga hata kukichwa, unaona tate anasirika, hawezi kunikamatia mtoto kunini kukichwa, because akatwambia kuna batu bamingi nishagaona banakufa njuu ya kubapiga kukichwa, njuu ya kubapiga nani kumacho. Unasikia make hii partie ya huku yulu iko very sensitive that mtu anaweza kupiga unaanguka kukitu na unakufa.
Uangalia hata mtu kita kupiga mtu anaprotejaga kichwa chake kwanza. Ni reflexe automatique, Unaprotejaga kichwa chako kwanza.
Njuu ile partie unaweza kufa. Unaona? But unakuta mtu eko nakupiga mu fiançailles, kisha sema, "Oh, hapana, ilikuwa tu ni mistake siku moja," na basi Utageuka mfuko wa maragi mubunyumba.
Yeko kanga lupango. Yeko kanga lupango, Utageuka mfuko wa maragi.
Atakuwa njo you be a punching bag.
Kabisa.
Run if you are sitting with him now.
Run.
Run. Kama urun, utarudiaka kwa hii video yetu kutuambia mko na raison.
Run. Yeah. Ingine yenye nitakusema hivi, sona mwanaume mwenye hana projet, ye yeah, amifandeli na yo Hana vision yoyote.
Hana vision.
Kila siku yeye ni kuna kwanza muna date naye pendant 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, hakwambiagi fiancé, aseme kitu déjà il faut pas, hapana kudate mwanaume plus de 2 ans. Hiyo ndio maximum, 2 ans, 2 ans maximum. Hapana kudate mtu maseta.
Na 2 ans umukaribie Kabisa sana, mwangalie, mchunguze mzuri.
Ule fille Nigeria alidate mtu pendant 13 ans. C'est quoi ça? Unapata maisha yako.
Nani ule Peggy ama?
Hapana Peggy, Peggy eza pa msusu. Ungine alikuwa ku TikTok hapa, alikuwa alisema maana gisi garçon akakia kumwacha sasa.
Oh,
13 akamtosha UK akamleta Nigeria.
Tunakufa.
13 ans. Copinage tu. Ile nani ni erreur yako mwanamke 13 ans.
Sad, eh?
Donc ba 5 ans, 6 ans olati bague de fiançailles, eza pe fiançailles pe te. Bamisusu balatisi bino banapatia mabague de fiançailles nyine ekala une année, 2 ans, date de mariage ezalaka te. Unaona? Donc oyo mwanamume mwenyewe anakupromettre kitu kenye kitakuwaga, kitakawia. No.
Nakia ku waste time kisha unakuwa depressed later.
Angalia mwanaume uko muulize uko na projet gani, tu envisages quoi dans le futur, musenka Unataka ufike wapi?
Musenka, uko na projet gani?
Unaona mwanaume mwenye iko na plan yake, anajua kenye anataka, njo mwanaume mzuri. Pana mwanaume mwenyewe unakwambia, "Ah, mi siyui, donc hivi niko tu na msana nga nazolia nazola nazolata haikwagi hiyo."
Ye ni sapeur.
Unaona? Na kingine
Projet yake ya msenka ni sapeur.
On a tous, si wote tuko na marelation zenye zinaenda zinashimama, unaona? Kitu gani kenye unamuuliza bwana, okay, ulikuwaga divorcé ou bien ulikuwaga na copine yako, mliachanaga? Moi je sais pas, mi sitaki, je sais pas savoir raison gani yenye mliachana, mais qu'est-ce que tu as appris dans ça? Ulijifunza kitu gani? Juu chaque relation tunakuwa mo na mafundisho. Il faut kujua ni kitu gani kile ujifundisha mwa hiyo relation yenye unaachana nayo, unasikia? Umusikie, si akujifundisha kitu kimoja, donc nawe hakuna relation yenye utanani. Donc lui, il est là seulement pour partir dans une relation comme ça tu binaishia pale, unaona? Bwana akuulize unapenda nini. Tire attention que cet homme te pose cette question, unapenda nini? Na uangalie ke asa atabikuuliza, eske anabiappliquer? Soyons, tufungule macho mu relation. Relation ikuwe comme quoi c'est un dossier yenye uko kunayo kumeza pale, il faut qu'on traite ça, unaona? Huyu mutu aliniuliza hivi na hivi pour faire quoi? Mais il est censé habitumikishi. Unaona, napendage kitu nishamwambia mais habifanyagi. Donc lui, il s'en fout de toi, il s'en fout ya venye unapenda. Unaona?
Kisha mwanamke tunakuwa pale nayo, mwanangu, maparfum, machemise, sijui na nini na nini. Botika makambo wana, eza buzoba. Soki azopesa te, kopesa te. Eza napesi yo, opesi ngai, nakupatia affection, nanipatia affection, njo gisi vitu biko.
Na ingine mi natafuta nibambie, bwana kama kwabo beko busy na mambo ya kabila, o atupendake Bakongomani, o atupendake Banyarwanda, o atupendake Barundi, tupende Batanzania, Bakenya, banini, Bauganda, Kama ni Nigeria, o atumutaki.
Na Nigeria, sijui nini.
Tire attention kubile bitu. Bwana asikwambie asema o mie bakwetu njo beko nabyo busy, mie hapana. Utaivya mumuteko weye. Mama Chloe, ku mtu mwingine atakuwa kwambia oh, njo vile kwetu beko nabyo busy bile vitu ya makabila, lakini mi sina nabyo busy, mi nakupenda tu. Mama, bunyumba buko na mambo mingi. Unafika kupwe moya mambo inakuwa moto. Anakia kukwambia nini? Na kwetu abapendake kwanza kabila yenu.
Kabila yenu kwanza inakuwa na matabia mwa hivi.
Manake inampatia kanguvu kakusema acha enda katafute mwanamke wa kabila yabo.
Voilà.
Unasikia? Hii vitu mutire attention, watu mamingi beko na umia njuu ya hivi, mama Chloe.
Ni kweli.
Mtu akikwambia sema oh, njo vile kwetu njo beko na busy na vitu ya makabila, mie hapana. Saa vitu vinakuwaga moto munyumba, mtu anafataka sauti ya bakwabo.
Ya bakwabo.
Atakuacha na atenda kutafuta mtu wa kabila yabo. So pay attention, hii ni red flag ya nguvu sana.
Ingine mbili ya mwisho, kama garçon ou bien copain yako, ko fiancé wako ana cheat. Akicheat mungali unapigana naye se juu unaongelesha kale kafille, unaona nafatafata. Ma chérie, sasa kuingiza mu bunyumba.
mwenye ameanza Kucheat kwenye fiançailles.
Mu bunyumba, donc,
ndoa njo manake atakuwa serial cheater.
Atakuwa serial cheater. Kwa huyu copain yako, ku fiancé wako mwenyewe hakusupport, donc hakupatie motivation ya kusoma masomo, kufata kenye dream yako yenye unataka mwenye, donc anakukandamiza kwa anakuonyesha kama t'as pas de valeur. C'est boy.
Bamingi njo gisi banakuwa, banamuke bamingi beko mubunyumba leo, make alisomaka masomo, mais kila
anakwambia déposer mapapiers zako.
Yeah, na mi na believe kama mwanadamu wote Mungu eko na mission yenye alikuleteaka pa duniani.
Mais oui.
That's why tuko na ile capacity ya kusema tukue creative. Lakini unakuta unaoana na mutu, anashindwa kunani, kukuencourager ukuwe creative. Maki anatafuta tu wewe ubakie tu yo mafiga na batoto. Na en tant que uko na something in you that God gave you, Mission mwa hivi Mungu alikupatiaka kwa hii dunia.
God gave you, yeah. Na inapaswa inaweza kuwaélever.
unakutana na mtu mwenye Anabloquer tu ile mission.
Anabloquer bien.
Unakuwa frustrated.
bien Sana. Bien. Moi, j'ai une expérience ya hivyo. Mwanaume mwenye atakudiminue, anadiminue carrière yako. Unaona, anakwambia unajivunia juu ya kazi yako. Anakwambia, oh, hapana, usisome yo masomo. Ah, bwana, mwanaume anakufuatilia hata ba ex oyo baolandela biso na ba vie na biso. Omoni. Abo bote ndo bayo bote. Unaona? Liste eza mulayi.
Na ingine ni ya kusema Mwanaume mwenye unakosana naye hapende ku make up.
tolobi. Hapendi kusema pardon.
Anekala kimya. Ye ni silence treatment njo anakupatiaka mpaka uende kumbembeleza. Mama, mubunyumba atekala, hamutaongea naye mwaka, miaka 2, ashakufunga tu kimya. Na banamuke bamingi banakufa njuu ya hiki kitu. Unasikia? Unekala na mtu munyumba, haongeake. Unajua banamuke ile ni trauma moya hivi emotionally, mtu anakuabuse. Hakuongeleshe munyumba, Hamuongeleshane, manake mko sawa babubu munyumba.
Hakuongeleshe.
Ye ukimwongelesha ni nafanya tu hivi.
Juu banazaniaga se, banaume se banazaniaga sema ile kufanya masilence manini, donc ni autorité.
Haiko autorité, mtu Enakuua polepole.
Autorité ya buzoba.
Mwanaume wa vile kama ashaanza kusirikia vile mu mafiançailles, mubunyumba Atakumaliza.
Hakusemeshagi, hakuonagi, hakukugusa.
Achana naye.
Achana naye. Achana naye vraiment. Kimbia. Na wanaume tutawaambia wengine sa.
Siku ya wanaume ni siku ingine, tusikuwe na changa mabitu, tusikuwe na changa mabitu.
Tunachanga mada hapa, tunachanga mamada hapa, matopic.
Siku hii semaine hii ni ya banaume tu, njuu basha tusirikisha. Ni mwezi ya banamuke, me tunaimaliza munjia mubaya.
Ya banamuke.
Lazima tubambie mabaya yenye mko nafanya.
En tout cas, sio kusema yo niwaambia umeshasema hivyo bora ukange ubandiko kima. No, dis-lui que kuna hii problème, unaona aye, Mwongee, unaona aye.
Observe, mwongee.
Peut-être que anakupenda sana atachange. Peut-être que ukiona kama hachange, unampatia chance 1 2 3 hachange. Okimi nayo pe.
Bamingi banasema batachange mama Chloe mpona kaka bokota libala.
Bamibali baza kuna. Non, avant okota libala, soki onano okoti libala te, usikubali kwenda kuolewa nayo ona kama iko na un certain motivation ya kuchanger. Est-ce qu'on peut changer? Kingine ni question, est-ce que quelqu'un peut changer? Oui. Ni volonté ya mutu kuchanger. Unaona? Deux fois, je me disais que non, kuchanger mutu haiwezekani. Non, tu me changes, hauchange mutu, mais unampati. Donc, anachange ye peke juu akwe mtu wa mzuri. Unaona? Na hachange juu yako we, anachange juu yake yeye pour son bien. Juu kiambia mtu ase changer juu yangu, anasema, wewe uko nani?
Wewe uko nani? Yeah.
Mais unachange pour ton bien. Unaona? Pour ton bien et pour ton entourement et pour tes enfants dans le futur. Njo vile vinakuaga. Donc ni kucorriger, unanicorriger na kucorriger. Unasikia? Soki bachange, alhamdulillah, mashallah. Soki achange te, ndo pale tena ina lillahi.
Bye bye to rubbish.
Bye bye to rubbish.
Nakwambia mwii ndoa kama unatolere rubbish, unaolewa na rubbish, utaimalizika mu rubbish.
Ni kweli. Yeah, ni kweli. Unaolewa na rubbish, yeah. Na rubbish.
So be very careful out there.